Subscribe, like na comment.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل.
Una baraka kubwa. Je, umekujenga kiimani au haujajengeka kiimani? Uvumilivu na subira ulioipata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani wa kushinda na njaa na kiu, kisha ukajizuia na mambo mengi, mambo ambayo unayatenda katika miezi mingine, lakini katika mwezi huu ukajizuia nayo. Subira ile, namna ulivyokuwa ukifunga, je, imekusaidia, imekunufaisha au haujabadilika chochote? Hiyo nafsi yako na moyo wako na akili yako vimekuondoa katika sehemu mbaya na umekuja katika sehemu nzuri, au hakuna mabadiliko yoyote? Dua ambazo tunazisoma katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, Allahumma ghayyir su'u halina bihusni halik, E Mwenyezi Mungu, tubadilishie mabaya tuliyokuwa nayo ili tuwe na mazuri na mambo mazuri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na katika maisha yetu yote yanayobakia. Je, dua hii imekubadilisha kweli au haujabadilika na dua hii? Allahumma ghayyir su'a halina bihusni halik. Je, umeondokana na shida na tabu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayetuambia la yamassuna fiha nasabun wala yamassuna fiha lughub, kuwa hautoguswa na tabu ya aina yoyote na wala hautoguswa na uchovu wa aina yoyote. Tabu ya kwanza iliyokusudiwa ni tabu ya utafutaji wa maisha yako, sio maisha ya omba omba, maisha ya shughuli zako. Na lughub ni ile hali ya kutokuchoka kimwili. Nafsi yako iko na raha kiasi gani? Moyo wako uko na raha kiasi gani? Una furaha kiasi gani? Au pamoja na funga yote bado umechoka, bado nafsi yako imechoka, bado maisha yako ni ya tabu. Ina maana bado hatujanufaika na funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama ambavyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama pamoja na maimamu wanavyotuambia, inna siyama laisa min at-ta'ami wash-sharabi wahdah, kuwa kufunga, kujizuia ukawa katika funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani si kwa ajili ya kujizuia kula na kunywa peke yake. Ukifanya namna hiyo hautonufaika na funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama ambavyo Waislamu wengi hawanufaiki na mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa sababu anafikiria funga ni kutokula tu peke yake na kutokunywa tu peke yake. Hajala hajanywa, anajiona tayari yeye yuko katika funga, lakini hajabadilika, hajanufaika na funga ile. Ndio imamu pamoja na Ahlul Bait alayhim salam wakasema, fa idha sumtum fahfadhu alsinatakum wa ghaddu absarakum wala tanaza'u wala tahasadu. Tizama funga namna inavyompeleka mja inavyompeleka Muislamu katika funga ile, kuwa usifikirie funga ni kutokula na kunywa peke yake, bali Imamu Sadiq alayhi salam anasema fa idha sumtum fahfadhu alsinatakum waghaddu absarakum wala tanaza'u wala tahasadu. Lakini pindi utakapofunga unatakiwa uhifadhi ulimi wako, usiwe na ulimi mchafu, usiwe na ulimi wa kuzungumza mambo ambayo hauna uhakika wala huyajui, usiwe na ulimi wa tuhuma, wala usiwe na ulimi wa kuzungumza uongo, wala usiwe na ulimi wa kuwajeruhi watu. Ndiyo Imamu anasema hivyo, fa idha sumtum fahfadhu alsinatakum, ulimi wako umeuhifadhi namna gani? Kwa hiyo kila mmoja ajipime. Leo tukiwa Ramadhani ya 28, ikiwa tumebakisha siku moja, ima siku moja au siku mbili, kwa sababu huenda tukatarajia Eid ikawa ima Jumapili au siku ya Jumatatu, japokuwa matarajio makubwa kwetu sisi Eid inaweza ikawa kwa asilimia kubwa ikawa ni siku ya Jumatatu. Ikiwa ni Jumatatu, ina maana una siku mbili ya kesho, Jumamosi na Jumapili. Kwa hiyo jipime wewe umefunga, na ukitaka kujipima angalia ulimi wako uko namna gani. Jana na juzi na masiku yote haya mpaka leo umezungumza nini na watu? Umewajeruhi watu kiasi gani? Umewakera watu kiasi gani? Ikiwa utajiona unawakera watu kwa ulimi wako, wewe hauna funga, bali funga yako itakuwa ni ya kula na kunywa peke yake, umejizuia vitu hivyo. Ambaye imamu anasema hiyo si funga, hiyo ni dalili tu ya kufunga, lakini kiini cha kufunga, fa idha sumtum fahfadhu alsinatakum, ulimi wako uhifadhi, usiwe ni wenye kuwajeruhi watu, bali unakuwa ni mtu mwema zaidi, kama inavyotueleza Qur'ani tukufu au maneno matukufu ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ya kuwa yoyote, hata kama mtu atakuudhi, hata kama umepata jambo ambalo linakukera, kama anavyosema Bwana Mtume, ma min abdin wa yasbaha saima, hatokuwa mja yoyote ambaye ataamka na ili hali amefunga, fayushtam, kisha akatuhumiwa au akashutumiwa au akapata maudhi kwa mtu mwingine, fayaqulu inni saimu, hakika mimi nimefunga. Ina maana hatojibishana na mtu katika jambo la aina yoyote, ili mradi tu yeye yuko katika funga, atamwambia inni saimu salamun alaika, mimi bwana sitaki kelele, sitaki fujo, salamun alaika, bali nakutakia amani iwe juu yako wewe. Tizama mtu anayefunga ambaye ndiyo funga inambadilisha, inampeleka katika imani, ni mtu ambaye anakinai kutokana na matatizo ya watu, kutokana na matatizo yake yeye, anaridhika na anakinai. Kisha atakapotamka maneno hayo, illa qala rabbu tabaraka wa taala, Mungu atamwambia mja yule ambaye ameshtumiwa, ameudhiwa, amefanyiwa jambo ambalo yeye anahisi limemkera, lakini na yeye hajarejesha kero ile, bali akamwambia amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako. Ukitamka namna hiyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia malaika wake, istajara abdi bisawm min abdi ajiruhu min nari, mja wangu amejikinga na funga yangu mimi, kwa hiyo nawaombeni na nyinyi mumkinge na moto wa Jahannam, mumkinge na shida zote, mumkinge na mabalaa yote. Kwa hiyo unakingwa na mabalaa, unakingwa na misukosuko. Kisha riwaya ikasema matatizo mengi ambayo mnayapata nyinyi waumini ni kwa sababu unaudhiwa Au unapata jambo au unahisi kuna jambo limekukera, na wewe unazidi kupambana na jambo lile ambalo limekukera, hujalitatua kwa wema, bali na wewe umeingiza tatizo zaidi. Kwa hiyo kuingiza tatizo si ufumbuzi wa tatizo lako, bali unajiingiza katika matatizo zaidi, na tatizo ambalo unajiingiza nalo ni tatizo la kimwili na pia tatizo la kimaisha. Ndio hayo maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la yamassuna fiha nasabun wala yamassuna fiha lughub, kuwa hatutoguswa na tabu ya aina yoyote, tabu katika maisha yako ya utafutaji, katika utafutaji wako wa riziki, na lughub katika ile hali ya kinafsi. Hautokuwa na nafsi ambayo imejikunja saa zote, saa zote hautokuwa ni mwenye kunungunika, hautokuwa ni mwenye kusikitika, kwa sababu ulimwambia mja yule ambaye alikukera, ukamwambia salamu na alaika, amani iwe juu yako. Ndio hapo unapata faida ya funga, namna anavyotuambia Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Hapo ndio unapata maelezo ya Bwana Mtume akisema, asaumu junna min al-afati dunya wa hijabun min adhabil akhirah, sumu tasihu. Ndio maneno matukufu haya ya Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi akisema, ikiwa utaendesha funga yako kwa muundo huu, tabu na uchovu wote utakutoka kimwili na kimaisha, hautokuwa na tabu ya aina yoyote. Ndio anasema hapo ndio funga itakuwa ni kinga kwako wewe kutokana na shida zote za duniani, na itakuwa ni hijabu ya kukukinga wewe na moto wa Jahannam. Hiyo ndiyo funga ambayo tunakesha nayo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambayo kila mmoja wetu anatakiwa ajitathmini yeye funga yake iko namna gani. Haya anayeeleza Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi yamekunufaisha kiasi gani, au haujabadilika? Kubadilika kwako ni unasema haujala, kubadilika kwako ni unasema haujanywa maji, lakini ulimi wako hauko tofauti na miezi mingine yote iliyopita, ikiwa ni maneno, ikiwa ni kueneza uzushi, kueneza maneno ya kijinga ambayo hayamtangulizi chochote, ambayo si unwani ya Muislamu hata mara moja. Ndio Imamu salawatullahi wasalamuhu alayhi akisema, fa idha sumtum fahfadhu alsinatakum waghaddu absarakum, na macho yako vile vile uyawekee pazia. Sio kila jambo unalitizama na unalitafsiri na unalipeleka namna unavyotaka wewe. Kila jambo unapoliona uhakikishe umefunga macho yako, unaweka pazia katika macho yako. Sio mambo yote ya tafsiri baada ya kuyaona au kulisikia ukalitafsiri namna unavyotaka wewe, na ukataka ajenda hiyo iwe ni ajenda ya kweli, tafsiri yako iwe ni tafsiri kama iliyoko katika Qur'an, kama yawe ni maneno ya Bwana Mtume na maneno ya maasumin salawatullahi wasalamuhu alaihim ajma'in. Kisha akaendelea kusema Bwana Mtume, wala tanaza'u wala tahasadu. Ikiwa umefunga kweli, wala tanaza'u, msilumbane, msizozane hata mara moja. Hakika mzozo wa aina yoyote unaharibu funga yako. Mzozo wako unachafua nafsi yako, unachafua moyo wako, itafanya funga yako isiwe na thamani hata mara moja. Wala tanazau, na munazaa wa aina yoyote, malumbano ya aina yoyote ambayo si malumbano ambayo yanasimamia akili na mantiki ya haki, ni malumbano ya hisia na dhana, malumbano yale yanaharibu funga yako. Ndio Imamu alayhi salamu akasema, ni wangapi ambao wanashinda na njaa lakini hawana funga hata mara moja. Imamu anazungumza namna hiyo, na Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama wameshatueleza namna hiyo. Wangapi ambao wamefunga lakini hawana funga hata mara moja? Nini shida? Shida ni ule munazaa, na tunaambiwa wala tanazau, msizozane ule mzozo wa ugomvi, msizozane ule mzozo wa watu ambao hawaelewani, msizozane mzozo ambayo wa hisia mbaya ya dhana utawaharibieni funga yenu. Ndio umma wa Bwana Mtume leo hii tunashangilia sana mwezi mtukufu wa Ramadhani unapoingia, lakini umma asilimia kubwa haujabadilishwa na funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Angalia matendo yetu, angalia maneno yetu, angalia mahusiano yetu, muamala baina yetu sisi namna ilivyo, hakuna tofauti ya aina yoyote na miezi mingine ambayo sio mwezi mtukufu wa Ramadhani. Imamu anatuzuia wala tanazau wala tahasadu, wala msifanyiane husda ya aina yoyote. Husda ni maradhi, maradhi yale yanakula iman kama ambavyo moto unatafuna kuni pindi utakapouwasha. Ndivyo husda inavyokula imani ya mja. Imani yako inaliwa namna hiyo. Kweli umefunga, lakini funga yako imeliwa, imechomwa, haina chochote. Zaidi ya hapo tukaambiwa vitageuzwa hivi vinakuwa ni moto au vinakuwa ni nyoka ambazo zitakuadhibu wewe katika maisha yako ya kaburini, na wakati unaingizwa katika jahannam ndio inakuwa ni minyororo ambayo imekufungia wewe funga yako ile ambayo umefunga. Shida ni nini? Haijatubadilisha, ambayo funge na kwambia la'allakum tattaqun, ili mumche Mwenyezi Mungu, mumuogope Mwenyezi Mungu, ili muwe na muamala uliokuwa mzuri. Ndio falsafa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndio tukaambiwa masul ju'i wal atish liyakuna al-abd dhalilan miskinan maajuran muhtasiban sabira, salawatullahi wa salamuhu alayhi. Hiyo ndio kiini cha funga. Kuwafunga utakapohisi njaa, ukahisi kiu, kisha ukajizuia katika mambo hayo, ili uwe nini? Liyakuna. Maana yake kutokula na kunywa si sababu, bali ni njia ya kukufikisha katika lengo. Hii ni wasila, ni njia ya kukufikisha katika lengo. Lakini ikiwa wewe Muislamu utafanya kitendo cha kutokula na kunywa ndio lengo la funga, hautonufaika na funga. Na ndivyo ambavyo tunaitafsiri funga kuwa sijala sijanywa, lakini ile hadithi inayosema fa idha sumtum fahfadhu alsinatakum waghaddu absarakum wala tanaza'u wala tahasadu, hivyo vyote haviko, yani hatujafika katika malengo. Sisi tumefanya lengo ni kuwa haujala wala haujanywa. Ndio hiyo funga ambayo ikatuendesha namna tunavyoendeshwa, na tukawa katika mwezi huu kama ambavyo tunazungumza siku zote, roho za Waislamu na waumini zinakuwa ni chafu zaidi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na israfu inakuwa ni kubwa zaidi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kuchagua vyakula vinakuwa ni asilimia kubwa zaidi kuliko miezi mingine yote. Yaani ni mwezi ambao hautufanyi kuwa ni wanyenyekevu, ni mwezi ambao unatufanya au mwezi ambao haujatufanya tuwe ni wenye shukurani ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Bwana Mtume anaendelea kwa kusema, ikiwa hamtofanya nizaa, mzozo uliokuwa mbaya, hamtofanya husda, ulimi wako haujawajeruhi watu, haujawakera, haujawaudhi watu kwa ulimi wako. Anasema sasa kitendo kile cha kukaa na njaa na kukaa na kiu, liyakuna alabdu, ili awe mja wa Mwenyezi Mungu, dhalilan miskinan maajuran muhtasiban sabira.
sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Hayo ni maneno matukufu ya Bwana Mtume. Hakuyazungumza kwa ajili ya kumfurahisha mtu, bali anayazungumza kwa ajili ya kukufanya uishi maisha anayataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Funga yako hii ili kufanye wewe kuwa ni mnyonge, ni dhalili. Dhalili. Udhalili ambayo kama tunavyosoma katika dua mbalimbali, Mwenyezi Mungu nifanye kuwa ni dhalili mbele yako na mbele ya waja wako. Haui na kibri, haui na ujeuri, unakuwa na moyo wa huruma, unakuwa na moyo wa upendo, unabeba yaliyokuwa mazuri katika nafsi yako, sio yule ambayo nafathati fil uqad, anapuliza mambo yaliyokuwa mabaya, yani anaamsha hisia za watu katika vitu vilivyokuwa vibaya. Hauwi namna hiyo kwa yule aliyofunga. Dhalila maana yake ni mnyenyekevu, unajiinamisha chini kwa Mwenyezi Mungu na kwa waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndicho hicho ambacho tulikizungumza jana katika somo letu la Zakatul Fitr hapa msikitini, kuwa ule udhalili wa aina hiyo, ukiacha kula na kunywa, ndio ule ukamfanya Muislamu akapata thawabu nyingi kwa kufuturu na mwenzake. Ndio hiyo hadithi ambayo tunaisoma siku zote, iftaruka fi baiti akhika almu'min afdalu min siyamika 70 dha'fa. Ukakaa na muumini mwenzako ukacheka mkala pamoja kwa furaha, hiyo ni bora mara 70 kuliko funga yako. Tizama maneno haya matukufu ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ukala na mwenzako, ukafurahi na mwenzako, ukacheka, ukaonyesha tabasamu mbele ya mwenzako, Muislamu mwenzako, badala ya saa zote umekunja uso, badala ya saa zote hisia chafu ulizokuwa nazo, dhana mbaya ulizokuwa nazo, ambazo ima za kweli au za uongo, huruhusiwi kuwa nazo. Na fathatu, unapuliza puliza, unaweka mbegu chafu katika vifua vya watu ili watu wachukiane, watu wasielewane, fulani aonekane mbaya, wewe ndio uonekane mzuri. Huo si desturi wala si ada ya mfungaji, na huo si Uislamu. Uislamu tulivyoubeba kwa njia hii ya kutokula na kunywa, tukasema sisi tumefunga, ndio huu Uislamu wa kuchinjana, ndio huu Uislamu wa ubaguzi tuliokuwa nao, ndio huu Uislamu ambayo haujatuletea maendeleo ya aina yoyote wala mabadiliko ya aina yoyote. Ni Uislamu wa vilio. Kila siku Waislamu wanalia. Uislamu ambayo zaka haijatunufaisha chochote, ijapokuwa zaka ndio jambo la msingi zaidi kama tulivyozungumza jana. Tena wakati mwingine ni zaidi ya fungo uliofunga wewe, lakini iko wapi? Imemnufaisha nani? Ikiwa zaka kwa muda wa miaka 5 ya utawala wa Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi, anatawala nchi 52 kwa ramani ya leo hii. Utawala wa Imamu Ali ni utawala ambao ulichukua mataifa mengi zaidi, japokuwa ni utawala wa miaka 5. Katika miaka 5 ile, ukitoa ile ya vita, vita vya Siffin, vita vya Jamal, vita vya Naharawan, vita vile vya hivi vita vitatu vikubwa ambavyo alipambana navyo Imamu Ali alayhi salam, unabaki utawala safi wa Imamu Ali ambayo hauna mapambano, labda ni miaka 2. Hivi vita vilikuwa wakitoka wanaweza kuchukua miezi 8 wakiwa nje, miezi 6 wakiwa nje katika vita. Imamu Ali anashughulishwa namna hiyo. Akirudi kidogo mjini, anasikia vikundi vya waasi vimejishajipanga nje ya mji, wanataka kuvamia, inabidi aende kufanya ulinzi wa aina hiyo. Labda miaka 2 tu. Lakini katika miaka 2 au miaka 5 ukichanganya na ya vita, ya Imamu Ali alayhi salam, na anatawala nchi 52. Nchi 52 katika ramani yetu ya leo. Aliingia mpaka Libya, maeneo yote haya, nchi 52 ni nyingi sana. Anazitawala Imamu Ali. Alikosekana mtu wa kuchukua zakatul fitr. Zinazungushwa, masahaba wanazunguka, hawana mtu wa kuchukua. Kila mmoja akikutana na mwenzake, huyu pia anamwambia na mimi nimebeba ya kwangu hapa, namtafuta, sina mtu. Imamu Ali alayhi salam anarejeshewa mafungu ya zaka, hakuna mtu wa kuchukua. Anasema hebu nendeni vijijini ndani kwa mabedui kule Yemen. Inawezekana Yemen kule ndani ndani kule, hasa katika yale mapango, huenda akapatikana mtu wa kuchukua zaka hizo. Nendeni kule. Wanaenda kule, hakuna mtu wa kuchukua zakatul fitr. Ilibidi ipitishwe hukumu nyingine ya kuzitumia zaka zile, kwa sababu kila mmoja hataki kuzichukua, mwenyewe anatafuta mtu wa kumpa. Utawala wa muda mfupi. Leo Waislamu baada ya hapo tuna miaka 1000 na tuna miaka 100 na zaka yetu hijamnufaisha hata mtu mmoja. Akasema mali niliyokuwa nayo hii ni ya kutokana na zaka ya Waislamu wenzangu. Haipo. Ina maana funga zetu bado hazijatuweka sawa. Ikiwa funga hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tukaiendesha kwa unwani hii, zaka hautoi, ambayo zaka ndio usafi, zaka ndio uzuri, ikawa wewe hujajishughulisha. Tulizungumza hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam jana akiwa msikitini katika mwezi mtukufu au siku ya Idi, anawaita masahaba zake, anawaambia fulani qum, fulani qum, fulani qum, fulani masahaba wake simama, fulani simama. Akawahesabu, anawataja majina masahaba wake watano. Thumma akawaambia ikhruju min masjidina, tokeni katika msikiti wetu, watu wataki. Masahaba wamefunga, wako wanasikiliza hutuba ya Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hawana funga hawa. Mtume anawaambia tokeni katika msikiti wetu, la tusallu fihi, msiswali ndani ya msikiti huu, ondokeni. Masahaba watano au zaidi ya masahaba watano wako wanafunga kama ambavyo sisi tunashinda na njaa. Kisha anaulizwa kwa nini unawatoa? Anawaambia liannahum la yuzakun, kwa sababu hawatoi zaka. Mtume anawaambia masahaba wake wasiswali, hawana funga. Shida nini? Hawatoi zaka. Kwa sababu zaka ndiyo inatengeneza watu. Zaka ndiyo usafi wa mwili wako. Zaka ndiyo kila kitu. Ndio hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, chukua katika mali zao ili wawe wasafi, watakasike kwa kutoa mali zao zile. Usafi unatengenezwa na zaka, si funga. Funga hii tumesema ni njia, yaani kama vile wewe umepanga kusafiri kwenda Moshi, hakuna njia zaidi ya kupita barabarani mpaka ufike Moshi. Sasa kutokula na kunywa ni njia, lakini lengo lako si njia, lengo lako ni wewe ufike Moshi. Ndio hivi vitu hivi ndio malengo. Sasa sisi tumefanya kutokula na kunywa ndio Moshi yenyewe, ndio lengo. Ndio Waislamu tukachinjana, Waislamu zaka zikawa hazina manufaa tena. Tena Muislamu akitoa hajatoa vyote ni sawa, anaona yeye amefunga, alhamdulillah. Ndio maana ukiona namna hiyo unahisi, unaona bajeti ambazo zinaandaliwa za siku ya Idi, hakuna mtu ambaye anaandaa bajeti ya zakatul fitr. Vilio vyote ambavyo vinaandaliwa ni vya siku ya Idi, vyakula vya siku ya Idi, mapambo ya siku ya Idi, lakini hakuna ambayo anajiandaa na kujipanga kwa ajili ya kumpendekeza, kwa ajili ya kumfanyia mazuri yatima au mjane au maskini au fakiri. Bajeti ile haiko katika vichwa vyetu hata mara moja. Kila mmoja anaangalia namna atakavyokula siku ya Idi, Ndio maana toka Ramadhani ya kwanza mtu anaanza kupiga mahesabu ya siku ya Idi. Sio kuwa anapiga mahesabu kwa ajili ya mayatima, si kuwa anapiga mahesabu kwa ajili ya wajane au kwa ajili ya mafukara au wagonjwa. Hayuko katika mahesabu ya aina hiyo. Anapiga mahesabu yake binafsi, yeye na familia yake. Funga ya aina hiyo siku ya Kiyama itageuzwa, inakuwa ni jahannam, inakuwa ni nyoka ambayo inatuburuza, tukipelekwa wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara. Tukionekana kama ni makafiri, tumeikufuru hii, tunasagwa kama vile mifugo, tukipelekwa katika jahannam. Na Mwenyezi Mungu atukinge na moto wa jahannam. Sasa Mwenyezi Mungu anavyotueleza, walhamdulillahi alladhi adhhaba anna alhuzna, unamshukuru Mwenyezi Mungu aliyotuondolea huzuni. Funga yako inatoa huzuni, inakuondolea shida za aina yoyote. Kisha unaendelea kwa kusema la yamassuna fiha nasabun wala yamassuna fiha lughub. Funga yetu hii inatuondolea shida za aina yote, shida zote zinaondolewa na funga. Ndio inakuwa asawmu junna min afati dunya wa adhabil akhirah. Funga ni kinga ya mabalaa na misukosuko na matatizo yote ambayo tunapambana nayo katika ulimwengu huu. Hiyo ndio funga ambayo tunatakiwa tuwe nayo. Je, imetunufaisha kiasi gani funga hiyo? Ewe mfuasi wa Ahlul Bait, jitathimini katika haya na ujiangalie uko kiasi gani na funga yako, uko msafi kiasi gani, zaka yako umejipanga namna gani, uko na maandalizi kiasi gani siku ya Idi, ili kuhakikisha Waislamu wenzako ambao hawana uwezo na wao wakafurahi na familia zao. Ikiwa wewe una uwezo kidogo, umejipanga vipi kuwafurahisha Waislamu wenzako? Tuko Waislamu wangapi hawana kazi, hawana ajira? Tuna Waislamu wangapi, waumini wangapi katika sisi ambao ni wagonjwa, hawezi akafanya chochote, ambayo tuko nao? Umejipanga kiasi gani badala ya kuangalia wewe na familia yako peke yake? Umejipangaje katika mazingira hayo? Hiyo ndiyo hali ambayo tunatakiwa tuwe nayo. Sasa funga tuliyokuwa nayo, kwanza kabisa unatakiwa uwe ni mwezi wa kusameheana. Al-afu, Mungu ni mwingi wa kusamehe. Inna Allaha huwa ghafurun yuhibbul afwa. Mungu yeye ni mwingi wa msamehe, ni mwingi wa msamaha na anapenda watu wasameheane. Sisi Waislamu tumesameheana vipi katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani? Au tunaeneza chuki bado ziko katika nyoyo zetu na huku tumefunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Umemsamehe kiasi gani mwenzako? Lawama na tuhuma umeziacha kiasi gani? Ambayo ndio vitu ambavyo vinawatafuna Waislamu. Matukio haya yanatafuna umma wa Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Na ndivyo ilivyokuwa sifa kubwa ya Mtume Muhammad pamoja na ahlu baiti zake salawatullahi wasalamuhu alayhim ajma'in. Hiyo sifa ya kwanza, jitathmini. Sifa ya pili ya mfungaji ni mwezi wa kujistiri na kuwasitiri wenzako, kumstiri kwa maneno, kumstiri kwa vitendo. Umemstiri kiasi gani Muislamu mwenzako, muumini mwenzako? Mungu ametustiri na mangapi? Tunasoma katika dua al-iftitah, fakam min mauhibatin haniatin qad a'tani, mangapi mazuri Mwenyezi Mungu alionipatia. Kisha anaendelea, baada ya kuwa nimemwasi sana Mwenyezi Mungu, nimemkosea sana Mwenyezi Mungu, lakini amenistiri na akanipa yaliyokuwa mazuri, hajakunyima hata kidogo.
Umefanya machafu mangapi? Mwenyewe ukijitathmini, ukijifikiria, machafu mangapi uliyoyafanya? Umeiba kiasi gani? Umesema uongo kiasi gani? Umesengenya kiasi gani? Uharibifu mwingine ulioufanya ni kiasi gani? Umewasema watu vibaya kiasi gani? Umewatangaza watu kwa ubaya kiasi gani? Hata kama ni ya kweli, hauna ruksa ya kutangaza. Wewe si Mungu. Mungu amemstiri, kama amefanya baya Mungu amemstiri. Lakini umeyafanya mangapi yaliyokuwa machafu? Lakini Mwenyezi Mungu amekustiri. Yatosha namna anavyokustiri kwa vazi ulilolivaa. Vazi hili ukimwasi kidogo Mwenyezi Mungu, chembe punje tu kidogo, vazi hili linamuomba Mwenyezi Mungu, linazungumza hili. Vazi hili linazungumza likuache uchi barabarani, ufedheheke, watu wakucheke. Mungu anasema la, msitiri, hapana, sina sifa ya aina hiyo. Sifa yangu mimi ni ya kumstiri mja wangu. Tizama hata kisa maarufu wakati wa Nabiullahi Musa. Hali ni mbaya, ukame ni mbaya, mvua hakuna kwa muda mrefu, mitihani wamepewa mizito Bani Israel, hakuna chakula, hakuna vinywaji, hakuna chochote, mifugo inakufa, watu wanakufa kwa ukame, njaa ni kali, maradhi yamewaandama watu wa Nabiullahi Musa. Musa anaenda katika mlima Sinai, anamwambia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, tumekuomba sana ili tuondokane na hali mbaya tuliyokuwa nao. Watoto wanakufa, wamama wanakufa, hakuna dawa, hakuna chakula, hakuna maji, vyote ni mtihani. Mwenyezi Mungu, tunaomba utupe neema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia, sitowasamehe au sitowaleteni mpaka mmoja katika nyinyi, mmoja tu peke yake arejee kwangu mimi. Ana sifa mbaya katika ulimi wake, ana sifa mbaya katika nafsi yake. Nini? Ni mchonganishi sana, ni mfitinishaji sana, mpaka huyo mtu akiri. Mungu akamwambia, Nabiullahi Musa akamwambia, ikiwa ni hivyo basi naomba unielekeze mtu yule ili nimfuate nikamuonya aachane na tabia hiyo, ili watu waweze kukaa vizuri. Mwenyezi Mungu anamwambia wakusanye watu wako wote, wakusanye katika uwanja na utangaze. Hapo ndio utakapokuonyesha mtu yule. Hivi hivi sikuonyeshi. Mungu ana hikima yake. Akatekeleza hivyo Nabiullahi Musa, na akawatangazia lengo la mkusanyiko ule. Mtu yule alipoona namna hiyo akaona hapa nitafedheheka mbele ya watu wote hawa, waje wanione mimi ndio mchafu, ugomvi wa fulani ni mimi ndio nilisababisha, mtu fulani kuchukiwa na mtu fulani, kumbe mimi ndio nilisababisha kwa maneno yangu, kwa kumsema. Hapo hapo akiwa pale akasema, Mwenyezi Mungu umenistiri miaka yote nimeendesha machafu haya, umenistiri. Leo Mwenyezi Mungu mimi narejea, sitorudia, naomba unistiri katika halaiki ya watu hawa. Akatubu kwa tabia mbaya ile. Pale pale kabla hajajitokeza mvua ikanyesha, neema ikaanza kuonekana wakiwa pale. Bani Israeli wanamuuliza Musa, imekuwaje umesema mpaka tumtambue yule mtu ndio mvua iteremke? Bwana imeteremka kabla hatujamtambua. Musa naye anawaambia, na mimi pia nashangaa, kwa sababu haya niliyowaelezeni ni mambo ambayo nimeambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nifanye hivyo, lakini Bwana ameleta kabla hatujamjua. Ikabidi Nabiullahi Musa aende tena kumweleza au kuzungumza na Mola wako ni ili akazungumza na Mola wake, kitu gani kilichotokea? Bwana umeteremsha kabla hatujamtambua mbaya wetu. Mwenyezi Mungu anamwambia, aliniomba nimstiri na akatubu. Aliniomba nimstiri. Kitendo hicho mimi ni mwingi wa kuwastiri waja wangu, nimemstiri na nimewateremshieni mvua, waambie watu wako hivyo. Hiyo ndio sifa ya Mwenyezi Mungu na ndiyo sifa ya Mtume Muhammad Na ndiyo sifa ya Ahlubayt Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Wewe Muislamu, ikiwa mtume wako yuko hivyo, Mungu wako yuko namna hiyo, ikiwa hautostiri mtu mwenzako, hatutopata neema ya aina yoyote. Hujamstiri kwa kumvalisha nguo, hujamstiri kwa kumlisha. Stara si tu kumfedhehesha kwa maneno, ukamstiri kwa vyote vile. Hana nguo ukamvalisha, akastirika yatima. Muumini mwenzako amefanya mambo ambayo si sawa, labda ukamstiri, ukaamua wewe kuongea naye baina yako wewe, badala ya kumtangaza hovyo, ukamstiri. Mungu atatuletea neema na Mungu atakupa neema wewe. Mabalaa kwa mujibu wa Imamu al-Jawadi na maimamu wengine, mabalaa mengi mliokuwa nayo ni kwa sababu ya ndimi zenu hazistiri watu wengine, ni kwa sababu ya mali zenu hamuwastiri wale wasiokuwa na uwezo. Ndio hadithi ambayo tunaisoma siku zote, pindi mtakapozuia zaka zenu hamjasaidiana, Mwenyezi Mungu atazuia ardhi na mbingu havitowasaidieni nyinyi, hamtosaidiwa na mbingu na ardhi. Ukazuia, hujamstiri mwenzako, ima kwa ulimi wako au kwa mali zako, ukaamua kumfedhehesha, anatoka anatembea uchi yatima, wewe unafurahi. Hana chochote, wewe unafurahi, unafikiria wewe umeokoka, umefikiria wewe umepona. Mungu hata waleteeni baraka ambazo zinapatikana na mbingu na ardhi. Ndio hali halisi ambayo tunaiona katika ulimwengu na katika dunia yetu hii. Hakuna cha amani, hakuna cha utulivu, hakuna cha ungwana, hakuna cha utu. Uislamu hakuna. Uislamu tuliokuwa nao sasa hivi ni Uislamu wa jina. Qur'ani tuliokuwa nayo ni maandishi, ni ile michoro namna ilivyochorwa. Na ukitaka kuthibitisha hivyo, angalia Ramadhani yote mpaka leo 28, umehitimisha Qur'ani wewe Mshia? Umeisoma Qur'ani kiasi gani? Mwenyewe unajitathmini ili ujijue. Funga zetu bado zina mushkeli mkubwa, ndugu zangu wapendwa wa Kiislamu. Hata darasa za Qur'ani ambazo zinaendeshwa ili hata unufaike kwa darasa za aina hiyo, wangapi ambao wameweza kujibidisha kuhudhuria hata katika darasa za aina hiyo, ukiwa ni mzima, uko na afya njema na kadha wa kadha? Wangapi ni wavivu? Yani yuko tayari akakae kijiweni apige makelele, akakae aangalie mpira, mashindano ambayo yanaendelea leo hii, huku anaweza kukaa muda mrefu, lakini hayuko tayari kuja kusikiliza tafsiri ya aya 5, 6, 7 zinazotolewa darasani au msikitini. Kisha ukasema mimi nimefunga, sijala wala sijanywa, unasubiria adhana ya magharibi ukale. Imamu anasema funga si kwa ajili ya kujizuia kula na kunywa peke yake. Funga inabeba mambo yote haya namna nilivyozungumza mwanzo, na ndiyo mambo ambayo yamekosekana katika umma wa Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Kila jambo tunalolifanya leo hii imekuwa ni maonyesho. Tumekuwa na ibada kubwa za maonyesho, za riaa zaidi. Ikiwa utafuturisha basi utafute watu wa maana, na hapo ndio hakikisho umejitangaza kuwa umefanya hivyo. Nje ya hapo la. Ukiwaita maskini au mayatima ndio kabisa, imekuwa ni ibada ya aina hiyo. Je, katika moyo inawabadilisha kweli au la? Au ni uonekane umefanya, uonekane umefanya? Ibada ya fashion ya aina hii haibadilishi umma wa Bwana Mtume. Huruma zimekosekana, ubinadamu umekosekana, utu hakuna. Uislamu gani tulioubeba? Uislamu wa nani tulioubeba? Ikiwa mwezi huu unabeba katika makundi yake au katika mafungu yake matatu, namna tunavyosoma, inna shaharakum hadha laisa kashuhur, mwezi wenu huu si sawa na miezi mingine, ni mwezi wenye mabadiliko makubwa.
Innahu idha aqbala ilaykum aqbala bilbarakatin warahma wa idha adbara ankum adbara bighufrani dhunubi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatueleza namna hiyo. Mwezi wenu huu si sawa na miezi mingine, ni mwezi wenye mabadiliko, ni mwezi ambao unabeba mambo makubwa. Ukiwaijilieni mwezi huu, mwanzo kabisa unakuja na baraka, si baraka za kiroho peke yake, ni baraka ambazo zinaenea mitaani, kila mahala, jamii wote wanapata baraka hizo. Na baraka maana yake ni jamii yenye kusaidiana. Hakuna kilio cha njaa, hakuna kilio cha kiu, hakuna kilio cha sitara, hakuna vilio vya aina hii. Watu wote wako sawa. Mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ndio baraka kumi la kwanza ndio linakuja na baraka za aina hiyo. Kisha inakuja rahma, huruma, watu wakahurumiana, huruma ikatawala katika jamii. Na pindi utakapoondoka katika masiku kama haya 28, 29, 30, wa idha adbara ankum adbara bighufrani dhunub, ukiondoka unabeba madhambi yenu yote, hauna dhambi hata moja. Inakuwa kama vile ulivyozaliwa kutoka katika tumbo la mama yako, hasa ukajaliwa ukakesha katika masiku ya Lailatul Qadr. Na hanian kwa watu ambao walikesha katika masiku ya Lailatul Qadr, dhambi zao zote zimeondoka, hawana dhambi. Ikiwa kweli ulikesha kwa nia ya aina hiyo. Ndio mwezi ambayo tuliokuwa nao, si mwezi wa kawaida, si mwezi wa kuchezea, si mwezi wa kushangilia Idi inakuja mwezi unaondoka. Ni mwezi ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anaeleza, lau ya'lamu al-abdu ma fi ramadhani lawadda yakuna ramadhanu sana. Lau wewe ungetamani, lau wewe ungefahamu mazuri yaliyoko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, usingetamani mwezi huu uishe, ungetamani mwaka mzima uwe katika funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, usingetamani. Leo hii hata mtu anatamani mwezi uishe. Hata sasa hivi ukimwambia Idi kati ya Jumapili na Jumatatu, mtu anakuambia bora iwe Jumapili bwana. Anatamani iwe Jumapili, anatamani leo ingekuwa Jumapili ndio ingekuwa vizuri. Nini? Ameshanunua bishori iko nyumbani, ameshanunua kuku, ameshaagiza. Anataka siku ile avimbiwe ndio aone raha kwa kula mabiriani wakadha wakadha. Basi ikiwa na nguo ameshainunua, anatamani siku hiyo ifike ile aivae nguo ile. Anaona Jumatatu ni mbali sana, nguo ile ni nzuri, nataka nitoke nayo. Unatamani namna hii. Mtume anasema muumini wa kweli anatamani iwe ni mwaka mzima yuko katika funga. Mwezi huu unaondoka leo 28. Badilika wewe mfuasi wa Ahlul Bait. Kuwa mwema wewe mfuasi wa Ahlul Bait. Kuwa muungwana wewe mfuasi wa Ahlul Bait. Washikilie Ahlul Bait Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Tengeneza nafsi yako kama anavyotueleza Amir al-Mu'minin, wa innama hiya nafsi urawidhuha bitaqwallah litaati aminata yawm al-khawf al-akbar. Imamu Ali anasema ni mwezi wa kuilea nafsi, kuitengeneza nafsi ili ije siku ya kiyama ikiwa na amani na utulivu mbele ya Mwenyezi Mungu, siku ambayo kuna uoga wa hali ya juu, siku ambayo idha zulzilatil ardhu zilzalaha wa akhrajatil ardhu athqalaha wa qala linsanu ma laha yawmaidhin tuhaddithu akhbaraha, siku ambayo haina mfano mtetemeko wake. Ardhi inazungumza, unatembea ardhi hii ambayo unaiona imekaa imetulia, unaitumia, inakusemesha Kila mahala ulipokanyaga inazungumzwa, ulipita hapa wewe. Siku unaenda kufanya maasi yako, au wakati unazungumza maasi ya dhambi inakusemesha. Yauma tuhadithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Siku ambayo namna anavyotuambia yauma tubla sarair, siku siri za watu zinawekwa hadharani mbele ya halaiki za watu. Leo sasa hivi ikiwa siri yako itatolewa mbele ya hawa watu walioko hapa sasa hivi, utakosa amani katika maisha yako yote, utauhama mpaka msikiti. Hapa tu kawaida hivi, au hata watu watatu wanne zikatajwa siri zako pale, unyonge utakayeupata unaweza ukaumwa maisha yako yote, ukapata pressure mpaka ukafa. Siri tu. Hata hii siri ambayo tunaona labda watu wameiba kama serikalini, tizama mtu akitolewa namna hiyo, wangapi sasa hivi ambayo tunaambiwa wamepelekwa hospitalini hawajiwezi. Aliiba nini? Aliiba labda milioni 100, milioni 400, vya aina hiyo. Ametangazwa kwenye gazeti, kwenye vyombo vya habari. Amekuwa mahututi hospitalini. Je, siku ya kiyama ukafedheheshwa yauma tubla sarair, mbele ya halaiki ya watu wote, utajisikia namna gani? Sasa Imamu Ali anasema wa inna ma hiya nafsi urawidhuha bitaqwallah, na ilea nafsi yangu hii ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, litaati amina yaumul khawful akbar, ili siku ya kiyama ije katika hali ya utulivu, haina uoga wa aina yoyote, mtingishiko ule hautopatwa. Wewe utakuwa katika hali umefunikwa na kivuli, uko na maimamu, unasalimiana na Bwana Mtume, unasalimiana na maimamu. Ikiwa watu wametawanyika kama nzige, wanakimbia huku na kule, wewe unapeana mikono na maimamu, unapeana mikono na Ali ibn Abi Talib, unapata salamu ya Bibi Fatima Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha, unasalimiana na Imamu al-Hujja, imamu ambaye Imam Sadiq anasema lau ningekuwepo katika zama zake ningekuwa ni mtumishi wa Imamu al-Hujja. Wewe unasalimiana na imamu, unacheka huko pamoja nao. Siku ya hali ya aina hiyo, uko katika msafara wa Bwana Mtume na Ahlulbaiti zake. Leo hii ukijumuishwa na wewe kawa katika msafara wa rais, utajisifu milele. Ukiwa na picha utahakikisha umeichongea, umeiweka ukutani. Eti nini? Eti na wewe ulikuwa katika msafara wa rais ambaye anatawala miaka 5, miaka 10. Basi picha yake utasema ibaki mpaka vizazi, wajukuu wote waje washuhudie kuwa mimi niliwahi kukutana na rais. Unasikia raha namna hiyo. Leo unakutana na Bwana Mtume, unakutana na malaika, unakutana na Ahlul Bait Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Hata yule anayefungua tu mlango tu wa rais, wa waziri mkuu, wa makamu, yule anafungua tu mlango apite, au hata yule anaenda kumfunga tu mkanda akiingia, anajisifu na yeye yuko karibu, anaishi maeneo mazuri, anajisifu, anamfunga mtu mkanda. Amekaa alafu wewe unamfunga, unajisifu na wewe unaona katika waliopata bahati duniani na wewe. Leo pate bahati duniani na akhera ya kuwa na Bwana Mtume. Si kuwa unamtumikia, bali anakusaidia yeye. Maimamu wetu wanakusaidia, sio wewe unawasaidia. Sio wewe ndio unamfunga Mtume mkanda. Sio wewe ndio unamfungulia Mtume mlango. Umechoka, labda aanze kusalimiana na wewe bado umesimama pale. Umekaa kitahadhari ya hali ya juu. Pia unajisifu kwa Ahlulbayt. Kwa nini usijisifu katika hali ya aina hiyo? Hayo utayapata wapi nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Nani ana mkataba na Mwenyezi Mungu kuwa mwakani atafika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Nani mwenye mkataba wa aina hiyo? Hakuna mwenye mkataba wa kufika mwakani. Usichezee mwezi huu, usiuchezee. Haya masaa yaliyobaki, haya masaa yaliyobaki haya yatumie vizuri. Dua al-iftitah hatujasoma, Hatujahudhuria msikitini. Dua nzima inapita mwezi mzima mtu hajasikiliza dua aliftitah. Unategemea nini? Hujasoma Qur'ani, unategemea nini? Hujatoa sadaka na una uwezo, unategemea nini? Unajisifu kwa lipi kuwa umefunga wewe? Hujamsalia Mtume, hujawataja maimamu, unategemea nini? Huku kasema mimi nimefunga, umefunga nini? Msikitini jamaa hautaki kuhudhuria na uko na nafasi. Manyumbani ndio kabisa hakuna chochote kinachoendelea. Kisha kasema wewe ni mfuasi wa Ahlul Bait na umefunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ukafurahi siku ya Idi. Unafurahia nini siku ya Idi ambayo unasema lilmuslimina idan wa li Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallama dhukhran wa sharafan wa karamatan wa mazida? Dhukhra ipi uliokuwa nayo? Sharafu ipi ya Bwana Mtume uliyoibeba katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Zipi karama ulizozibeba za Bwana Mtume katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Yapi uliyoyabeba? Hujafanya chochote. Kisha unasema na mimi nafurahia siku ya Idi. Unakula nini? Unafurahia nini? Kisha ukatupa lawama kwa watu wengine, ukazungumza mabaya kwa watu wengine. Mwenyewe humuombi Mwenyezi Mungu. Mungu ambaye anakuambia mara tatu hutopata mwezi na masiku, Mungu anajipendekeza kwako wewe Muislamu kama mwezi huu wa Ramadhani. Hakuna. Ni mwezi ambaye Mungu anajipendekeza. Lugha si nzuri, lakini ndiyo lugha tu tuitumie namna. Yani anakuja kwako, hal min sa'ilin fa'uti yasula, mara tatu katika siku. Mwenyezi Mungu anakuambia hivyo. Je, mja wangu wewe, kiumbe changu binadamu, una chochote unaniomba nikupe? Njoo basi niombe nikupe. Sasa Mungu anakuambia namna hiyo. Ikiwa Mungu anakuambia hivyo, kwa nini usiende? Kisha unatoka unaomba futari, kisha unatoka unaomba sukari. Ikija hapa sasa hivi mpaka sala hii hutuba nitaachwa mwenyewe hapa, na muda ulivyoenda watu watasema Sheikh amerefusha. Hapa nimerefusha kwa sababu hatuendi kula, tukitoka hapa ni makazini. Lakini ikija hapa sasa hivi masikio yote yatakuwa yako nje, yanaangalia kilo 2 ya sukari inauzwa shilingi 2000, 2000 na bas. Mungu anakuambia hal min sa'ilin fa'uti su'la, kuna muombaji nimpe? Mtu anatokwa na roho kwa ajili ya 2000, imani yote inamtoka. 10,000, 20,000, imani ya mja inatoka, Uislamu wake wote anaufuta. Shida nini? Hajapata 20,000, hajapata 30,000. Anaweza kuachana na Uislamu wake kwa sababu ya hiyo hela. Anaweza kaachana kwa sababu amekosa mchele wa kilo 5 na akasema siji katika msikiti wenu, yani kawa huu ni msikiti wenu, si wake tena. Amekosa hicho kitu alicho wenzake wamepata, yeye amekosa. Ndio maisha ambayo tunayaendesha. Sasa Mungu anajipendekeza namna hiyo. Nafasi hii tuitumie. Siku 2 na nusu hizi zilizobaki, hukusoma dua al-iftitah, nenda misikitini. Na tunashukuru tuna misikiti kila kona iko, maeneo mengi yana msikiti. Nenda siku 2 hii na nusu, kuanzia leo na kesho na kesho kutwa, soma dua al-iftitah. Fanya chochote kile ili uwe karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nje ya hapo tutakuwa tumepata hasara ya duniani na siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atuepushe na hasara ya aina hiyo. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Amanna billah. Sadaqa Allahul aliyyul azim.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin at-tahirin. Napenda tena kuwahusieni na pia kuhusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kushikamana na mwenendo mzuri wa kiongozi wetu na ahlu baiti zake Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Hakikisha dunia si yetu. Dunia ni barabara ambayo tunaipita. Na maisha yetu tumeumbwa kwa ajili ya akhera, hatujaumbwa kwa ajili ya dunia. Dunia ni sehemu ya kukufanyia maandalizi ya kuelekea akhera. Ndio maisha ya milele, hayana mwisho kule. Binadamu ana mwanzo lakini hana mwisho. Kule ndipo utakapoenda kuishi milele, ima peponi. Mwenyezi Mungu atujalie tuingie katika pepo yake, au katika jahannam, Mwenyezi Mungu atuepushe na jahannam. Lakini tengeneza maisha ya akhera. Na Ramadhani, mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndio kutengeneza akhera yetu. Kuwa mpole, kuwa mnyenyekevu, kuwa mwema, kuwa muungwana, kuwa mtu mzuri na watu wote, kuwa ni mtu wa kutoa nasaha na mwongozo kwa watu wote. Ishi maisha ya aina hiyo, ndio tutengeneze akhera yetu. Kifo tumekikumbatia hapa mikononi, wakati wowote mtu anaondoka katika ulimwengu huu kwa njia yoyote anaitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakikisha usiende akhera ukiwa umebeba machafu ya watu, ukiwa umebeba maneno mabaya kwa watu, ukiwa umebeba dhana mbaya za watu. Nenda ukiwa ni msafi mbele ya Mwenyezi Mungu na Mtume pamoja na Ahlulbeiti zake alayhimussalam. Masiku ni machache yaliyobaki. Ndugu zangu wapendwa, wafuasi wa Ahlulbeiti alayhimussalam, tujizatiti katika ibada. Ukiwa nyumbani kwako mlilie Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu mlilie sana, wataje sana familia, msalie sana Bwana Mtume na Ahlulbeiti zake. Na tunakumbushwa kuwa leo ndio Ijumaa ya mwisho, kama ambavyo inafahamika katika Ijumaa ya mwisho ni Waislamu ulimwenguni, kwa wale ambao wanapenda haki, wanapenda uadilifu usimame katika ulimwengu, huwa wanawakumbuka Waislamu ambao wanadhulumiwa katika maeneo ya Palestina, bali tu si Waislamu wa Palestina, bali ni Waislamu kote duniani. Na si Waislamu tu peke yake, bali ni tukio ambalo linatakiwa tulifanye kuwa kuwakumbuka binadamu wote kwa ujumla ambao wanaishi katika hali mbaya ya kuonewa na kudhulumiwa. Si tukio la Waislamu, bali ni tukio la ubinadamu. Palestina, maeneo ya Palestina Kudus, ile ni kama vile kielelezo tu, lakini ni tukio la kibinadamu. Tuwakumbuke wanadamu wote, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, ambao wanaishi maisha ya kudhulumiwa, ya kuonewa. Kwa hiyo tukio hilo litakuwepo hapa CCM nadhani kuanzia saa 11 kitu kama hicho. Kwa hiyo inshallah, kwa wale ambao watakayepata nafasi, na naamini wengi wetu tuna nafasi, usikae nyumbani, nenda watu wakaombe dua, na kuna futari ya pamoja, huenda kupitia futari ile, kama tulivyosema, iftaruka fi baiti akhika almu'min afdalu min siyamika 70 dha'fa, ukafuturu pamoja na Waislamu wenzako. Saa ngapi? Ukafuturu pamoja na Waislamu wenzako, kitendo kile ni bora zaidi mara 70 kuliko funga yako. Naambiwa hapa ni kuanzia saa 9. Saa 9 pale CCM, Waislamu waende pale ili tukawakumbuke wanadamu wote kwa ujumla duniani, ili ulimwengu utawaliwe na amani, uadilifu, wema na uzuri. Kwa hiyo insha Allah taala tujitahidi hivyo. Baada ya hapo kutakuwa na futari ya pamoja, kuna mayatima, ukala pamoja na yatima, ukamshika mkono yatima, ukatoa shilingi 1000 ukampa yatima, ili na yeye akanunue japokuwa hata kiatu au hata malapa, na yeye akasema nilipewa Na Muislamu mwenzangu tulikutana naye katika Ijumaa ya mwisho kabisa, itakuwa ni vizuri sana. Na pia bado tuna michango yetu ya makaburi. Toa sadaka yako katika Ijumaa ya mwisho. Makaburi yetu bado tunayaandaa, ndio nyumba zetu za kwenda kukaa muda mrefu, miaka mingi ambayo tutaishi pale kabla ya kufufuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo pia jitengenezee nyumba yako pale, mwenye chochote toa, Mwenyezi Mungu atakulipa katika hicho ambacho kwa hicho ambacho utakachokitoa. Na tunawaomba siku ya Al-Eid vile vile kila mtu atenge kile atakachokitoa kwa ajili hiyo. Tukiacha zakatul fitr ambayo tumeizungumza, pia tenga japokuwa kiasi kidogo ukiwa utakuwa na nafasi kwa ajili ya kuendeleza makaburi hayo. Siku ya Al-Eid uwe na fungu la aina hiyo, ili utoe hii ni zakatul fitr, na hii vile vile iende katika makaburi, ili tuweze kutengeneza maeneo hayo ambayo tutakayeishi kabla ya kufufuliwa. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie hivyo, tuendelee kumsalia sana Mtume Muhammad, ndio dua nzuri ambayo tuliyokuwa nayo. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina kathiratan daima Allahumma ja'alna min ansarihi wa awani wal mustashhadina bayna yadayhi. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Tabi' Allahumma bainana wa bainahum bil khairat ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurukum wad'uuhu yastajib lakum walhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli.
إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي؟